Inekele Chande, mkazi wa Isinde. Mimi ni msimamizi mwenye ng'ombe hizi, mwenye ng'ombe hayupo, ila ameniambia kwamba ili nije nilisimamie ng'ombe za familia. Ng'ombe nazo alikuwa nazo Ligwa Chande, alikuwa anavusha anapeleka nyumbani muda wa saa 12. Wakati wa kuvusha sasa, akaona nani gari, akasimamisha ile gari, akasimamisha kwanza ng'ombe. Aliposimamisha, baadaye ya kutoka lile gari kupita, akazivusha ng'ombe zile. Ulipozivusha ndo likatokea tena gari kuku tokea gari ndo likakuja kufanyaje, kuzigonga hizo ng'ombe. Ng'ombe waliokufa ng'ombe sita, ila mmoja amevunjika mguu na kwato imeondoka.
Na kwa makadirio pengine kwa hao ng'ombe sita ambao wamepata madhara ama tuseme wamekufa, kwa makadirio wanaweza kuwa wana gharama kiasi gani
9,000,000 laki ngapi baba? 100,000
kwa kila ng'ombe mmoja au kwa ng'ombe wote?
kwa wote, kwa jumla wote sita.
Naitwa Patrick Alfani Yasini.
Ilikuwaje?
Naishi mazingira haya haya. Ilikuwa majira ya saa 12 ya jioni kuelekea saa 1. Nilikuwa navuka upande wa kwanza kuingia upande wa pili ambao unaelekea kambini. Lilikuja gari la basi limebeba abiria, likakuta ng'ombe hapa zilikuwa zinavuka, likapunguza mwendo likasimama. Likawa limekuja gari hilo lililofanya tukio hili, lenyewe halikupunguza mwendo, lilipitilia. Ndo kisa cha kusababisha mauaji ya hii mifugo.
Ndio, kwa majina naitwa Mahela Mayanda, ni katibu wa chama cha wafugaji kanda ya Magharibi. Nimefika kwenye tukio hili kuona na kushuhudia hasara iliyojitokeza kwa mfugaji wetu Chande Ching'weng'we. Ni tukio la kusikitisha kwa sababu ni sehemu ambayo imepangwa kwa ajili ya kuvusha mifugo na kuna alama zinaonyesha kwamba ng'ombe hapa zitavuka. Pia huu ni inaonekana ni uzembe wa dereva kwa kutosoma alama za barabarani. Kwa hili ni kitendo kibaya, ni kitendo ambacho hata si viongozi hatujakifurahia. Nafikiri tumehakikisha uongozi wa usalama barabarani kwa maana ya matrafiki walifika, askari wanaohusika na mifugo wapo, afisa mifugo wakuja kuona hali ya mfugaji na tathmini nzima ya mifugo iliyopata madhara. Kwa mfano, kuna mifugo imekufa 6 na mmoja mzima, kwa maana ya yule mzima amevunjika miguu. Kwa hiyo inaonyesha wazi kuwa yule ng'ombe na wenyewe hataendelea kuishi, itabidi lazima achinjwe, angalau arudishe kila ambacho kiasi ambacho labda wanaweza wakanani, kwa sababu akipatikana yule nani mmiliki wa ile gari, na maana kutakuwepo na negotiation kwa maana ya kuelewana, ili atasomewa tathmini ile ili aweze kurudisha gharama zile ambazo nani dereva wake ameonyesha hasara kwa mfugaji wetu.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi bado hamjafanikiwa kumpata mmiliki wa gari.
Mmiliki haja nani, lakini yule dereva yuko ndani, yuko polisi. Nafikiri taratibu za kisheria zitafuata. Nashauri tu kwa wafugaji tuwe makini, tufuate sheria. Na hata hivyo wafugaji walikuwa sahihi, ni sehemu ambayo ni ya kuvusha ng'ombe, lakini sasa nitoe wito tu kwa madereva wasiokuwa makini wafuate sheria.
Kwa majina naitwa Hamisi Mbogo, jina maarufu Mazozo, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki cha Isinde na kitongoji cha Kabatini hiki kiko ndani ya kijiji cha Isinde. Tukio hili la ajali ya kugongwa ng'ombe hizi saba nimelipata majira ya saa 2 usiku baada ya kupigiwa simu na mwenyekiti wa wafugaji. Basi nilifika eneo la tukio hili usiku huo, kweli nikakuta ng'ombe saba zote zimegongwa, sita zimekufa hapo hapo, lakini hii moja ya saba ilikuwa majeruhi. Basi tumeendelea kuwepo hapa, jeshi la polisi lilifika, trafiki walifika, Basi wakamchukua dereva wa gari lile lori akaenda naye mjini, tukafanya ulinzi shirikishi kwa ajili ya kulinda hiyo gari na mali zilizokuwepo kwenye gari na hii minyama ng'ombe ambazo zilikuwepo eneo hili mpaka leo asubuhi. Na leo asubuhi leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia hali halisia ya tukio hili kwamba nini kinaendelea. Kwa maeneo haya hili tukio ni la pili, lakini kwa saiti ambazo za michepuko ya mifugo kukatisha, hili ni la kwanza na ni tukio kubwa. Lakini mbali na michepuko huwa inatokea mara kwa mara, ng'ombe mmoja anapigwa na kufa, tunapata taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Germana Mwanandota, ni diwani viti maalum halmashauri ya Nsimbo, natoka kata ya Mtapenda, kijiji hiki cha Isinde ambacho ndo tukio limetokea. Mfugaji wetu wa Isinde amepata ajali, ng'ombe zake sita zimegongwa, zimekufa hapo hapo, lakini pia mmoja amejeruhiwa, hawezi hata kutembea. Kimsingi tukio hili ni kubwa, linasikitisha mno. Tumepata hasara kubwa sana katika kijiji chetu, lakini pia katika halmashauri nzima ya Nsimbo tumepata hasara kwa sababu hawa ng'ombe ni mifugo ambayo inatusaidia katika halmashauri ya Nsimbo. Kimsingi ni kweli matukio yanatukia, kuna lingine lilitokea, lakini sio eneo hili la kivuko. Lakini katika eneo hili mfugaji alikuwa sahihi kwa sababu ndio eneo lao la kuvushia ng'ombe. Mimi ninachoshauri tu, madereva wetu wanakwenda mwendo kasi sana, na chanzo kikubwa ni mwendo kasi wa madereva. Tungeshauri hao madereva wawe wanakwenda mwendo wa kawaida, na hasa ukifika sehemu yenye alama, kwa sababu hapa kuna alama ya kivuko, lazima ajue kwamba huu muda wowote ule mifugo inaweza ikapita, lakini wanakwenda mwendo kasi, ndio sababu inatokea ajali. Asingekuwa na mwendo kasi, zisingeweza kugonga ng'ombe hizo zote sita.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.